Hello, hello guys, habari, mambo vipi wazee? It's a boy Mr. Saidi Mbondela SMB from SMB Consulting. Tunaendelea na kozi yetu ya Sales Machine na hadi sasa naamini tupo mahala pazuri na tunaelekea mwishoni kabisa wa kozi yetu. Na leo tupo katika section ya your offer. Hii ni section muhimu sana kwa sababu ni section ambayo inaenda kumfanya mteja aamue kununua au asinunue. Na jambo la kwanza kabisa ningependa kusema, siku zote mteja hununua pale ambapo bei ya kitu anachokitaka, sawa, ni ndogo kushinda thamani ya kitu anachokipata. Siku zote mtu hulipia kitu kwa sababu ile pesa anayolipia thamani yake ni ndogo kuliko kile kitu anachokipata. Unaenda kununua chakula ukiwa na njaa, kwa nini? At the moment you are hungry, si ndio? Pesa haina value tena. Chenye value wakati huo ni nini? Ni chakula. At the moment hauna afya, pesa haina thamani tena. Chenye thamani wakati huo nini? Ni afya. Na ndio maana watu watatumia pesa nyingi kwa ajili ya kuweza kujitibu maradhi yanayowasibu, si ndio? At the moment unahitaji kusafiri, pesa haina thamani tena, ndio maana utalipia gharama ili uweze kusafiri, sawa? Kwa hivyo siku zote mtu huwa analipia kitu pale ambapo ile pesa yake thamani yake ni ndogo kuliko kile kitu ambacho anaenda kukipata baada ya kulipa. Kwa hivyo siku zote unapokuwa unaenda kumuuzia mtu, unapompa mtu ofa, lazima ujue katika mazingira yake na uassume kwamba, na ufikirie kwamba je, hiko kitu ambacho unaenda kukinunua, si ndio? Yule mteja wako anakuja kukinunua kutoka kwako na wewe ndio muuzaji. Unapomuuzia, je, thamani yake ni kubwa kiasi gani ukilinganisha na ile pesa ambayo anafanya nini, anailipa yule mteja. Ukiona kuna uwiano, basi jitahidi uongeze thamani ya ofa yako, sawa, ili mteja aweze kushawishika kununua. Ukiona ofa yako thamani yake ni ndogo kuliko pesa, basi fahamu mteja hatonunua. Na ikiwa thamani ya ofa yako ni kubwa kuliko pesa anayolipia mteja, basi mteja atafanya nini? Mteja atalipia hiyo huduma au hiyo product ambayo unaiuza, sawa. Kwa hivyo hapa tunaenda kuangalia ni kitu gani anachoenda kukipata mteja wako. Kitu gani anachoenda kukipata mteja wako? Je, unapomuuzia mteja hiko kitu anachoenda kukipata ni kipi? Sawa, eh? Je, kama alikuwa anaumwa anaenda kupona, maana inabidi umuoneshe kwamba okay, now you are sick, ukilipia hii ofa unaenda kupona. Kwa maana hii ofa ndio daraja pekee la kuweza kukusaidia kutoka katika hali ya ugonjwa kwenda kuwa umepona, si ndio? Kama una shida ya huzuni, hii ofa ndio daraja pekee la kukutoa katika hiyo huzuni yako kwenda kwenye nini? Kwenye furaha. Kama una shida ya kuwa na mke au mume, hii ofa ndiyo itakayoenda kuwa daraja pekee la kupatia mume wa ndoto yako au mke wa ndoto yako, si ndio? Kwa hivyo kitu chochote kile ambacho unaenda kumpa mteja wako, manake kinatakiwa kuwa ndio daraja pekee ambalo linaenda kumsaidia kutoka katika hali aliyonayo hivi sasa kwenda katika hali bora zaidi, kwenda katika hali bora zaidi. Kama utakumbuka vizuri niliyosema huko nyuma kwamba product yako lazima iende kufanya transformation, na mtu lazima aione transformation kwenye product yako. Kwa maana ninaponunua hii bidhaa kwa huyu mtu, hii bidhaa inaenda kunisaidia katika mtindo fulani ili niweze kuwa bora kushinda nilivyokuwa hivi leo, sawa eh? Yes, ukishindwa kumuonesha hiyo kitu mteja, basi ni ngumu sana kuweza kumshawishi kununua. Kwa hiyo ni kitu gani anachoenda kukipata mteja, sawa? Kwa hivyo kuna vitu kadhaa ambavyo ni muhimu kuvijua. Kwanza kuna kitu kinaitwa core offer. Core offer ndio ile bidhaa hasa ambayo mteja inaenda kumbadilishia maisha, inaenda kumboreshea maisha, inaenda kumfanyia transformation. Hiyo nini? Hiyo ni core offer, sawa? Halafu kuna vitu vingine ambavyo vinajazilizia katika ile core offer ambavyo sio main, ambavyo mteja atalipia lakini pia atavipata, ambavyo vinaenda kujazilizia ile offer. Mfano, mgonjwa au mtu anakuja na shida yake ni labda mfano issue yake ni let's say kisukari, si ndio? Let's say ni kisukari. Issue yake ni kisukari, na wewe unadai una dawa ambayo Inamsaidia mgonjwa wa sukari kuregulate sukari yake, labda sukari yake kushuka. Unamwambia labda atapona kongosho, itaweza kuzalisha insulin, labda hivyo hivyo hivyo, si ndio? Haya, hiyo ni core offer, kwamba ni dawa ile ambayo inaenda kumsaidia mtu kujiponya ule ugonjwa. Lakini tunafahamu kwamba huu ugonjwa wa kisukari unaendana sana na tabia za maisha, ikiwemo tabia za maisha, mtindo wa mazoezi, activity, kwa maana activity za mwili kwa siku na lakini vile vile na mtindo wa vyakula ambao mtu anakula, sawa. Kwa hivyo katika ofa yako pakawa na core offer ambao ni ile tiba hasa, alafu pakawa na bonuses, vitu vingine vya ziada ambavyo vina complement ile offer, ambapo hapo sasa labda utampa let's say kozi ndogo inayoelekeza jinsi ya kuandaa vyakula vya kiafya, labda matunda, aina ya matunda ambayo anaweza kula bila shida, labda aina ya mazoezi ambayo anatakiwa kufanya, si ndio? Labda hivyo vyakula pia unamwelekeza mpaka jinsi ya kuviandaa hivyo vyakula, umeelewa vizuri? Kwa hivyo hiyo inajazilizia, ina complement ile core offer, kwa hivyo inaongeza thamani ya offer. Kwa hiyo ukifanya hivi unamfanya mteja aweze kuona kwamba okay, pesa ninayolipia ni ndogo kushinda ile thamani ambayo naenda kuipata kwa kununua hii bidhaa au kwa kununua hii huduma, sawa. Kwa hivyo ni muhimu sana kuweza kutengeneza ofa ambayo ina thamani kubwa kuliko kile ambacho mteja anakilipia. Na ili ofa iwe na thamani kubwa, ni muhimu sana kuweka bonuses, kuweka vitu vya ziada ambavyo vina complement ile nini, ile core offer, sawa. Mfano hivi kati nilikuwa nikiuza kijitabu changu kimoja kidogo kinaitwa Side Hustle Blueprint. Side Hustle Blueprint, njia rahisi ya kuweza kujiingizia kipato ungali umeajiriwa. Ni kitabu kidogo sana na nimekiandika na nilikuwa nakiuza 3,000. Of course bado nakiuza 3,000, sawa. Lakini hiko kitabu nimekitoa sambamba na kitabu kingine kinachohusu mambo ya biashara, checklist, jinsi, I mean, maeneo 6 muhimu ya kukagua pindi biashara yako inapoyumba. Lakini vile vile nimetoa na kozi yangu ambayo inaelekeza jinsi ninavyoweza kuingiza 300,000 kila wiki. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo ukiangalia hii kozi, ukiangalia na kitabu cha ziada ninachokitoa cha checklist, kina complement ile core offer ya kitabu cha Side Hustle Blueprint. Kwa sababu mtu ananunua Side Hustle Blueprint maana yake anatafuta njia ya kuweza kujiingizia kipato. Sawa. Kwa hivyo unamuongezea complement offers ambazo zinaenda kumpa maarifa na ujuzi unaweza kumsaidia kuweza kuingiza kipato zaidi. Sawa. Kwa hivyo kitu gani unachoenda kukipata mteja wako, muoneshe na communicate clearly, succinctly, ili mteja aweze kuona kitu anachoenda kukipata baada ya kufanya nini? Baada ya kufanya malipo. Na katika kuonesha thamani ya hiyo ofa yako ni muhimu pia kutaja kama unauza kwa simu au unauza kwa call au ana kwa ana, thamani ya hiyo ofa. Lakini vile vile kumuonesha kwamba ni punguzo, kwa sababu mara nyingi wateja huwa wanapenda sana ofa kwa maana ya kupata discount katika kitu. Kwa hivyo mfano kama kitu thamani yake halisi ni 500,000, alafu ukamwambia mteja kwamba hii thamani yake halisi ni 500,000, lakini kwa sababu leo ni siku ya ofa au kwa sababu fulani leo utakipata kwa shilingi 300,000. Pia hii ni pointi muhimu sana kwamba unapoweza kubridge ile ofa yako na reason, sawa, inaongeza nguvu sana kwa mteja kununua. Reason na maana gani? Yaani mfano kwa nini bei imepungua? Umesema thamani yake halisi ni 500,000, kwa nini leo ni 300,000? Sawa. Hii bridge mara nyingi inakuwa inatia nguvu kwamba okay, this is genuine. Sawa, this is genuine reason ya kwamba ameshusha bei. Mfano kwamba labda hii bei yake halisi ni 500,000, lakini leo kwa sababu ni siku yangu ya kuzaliwa naitoa kwa shilingi 300,000. Unaona? Kwa hivyo kile kitendo cha kuwa kwamba leo kwa sababu ni siku yangu ya kuzaliwa inatia nguvu sababu ya kwamba kwa nini leo bei imefanya nini? Bei imepungua. Na hivyo inaweza ikamshawishi mteja aweze kufanya nini? Mteja aweze kununua. Okay. Hii bei yake ni 500,000, lakini kwa sababu ndio pisi ya mwisho leo utaipata kwa shilingi 400,000.
Nataka kufanya hivi ili niweze kumaliza huu mzigo, niagize mzigo mpya. Umeelewa vizuri? Haya. Hii bei yake halisi ni 100,000, lakini kwa sababu umepata referral kutoka kwa mtu fulani, leo bei yake itakuwa shilingi labda 80,000. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo unapoweka reason ya kwa nini unampa hiyo offer, inaongeza thamani, inaongeza ushawishi kwa yule mtu kuweza kufanya nini? Kuweza kununua. Umeelewa vizuri? Yes. Kwa hivyo ni muhimu sana kuweza kutaja thamani halisi ya ile offer au ya ile bidhaa au ya ile huduma, lakini vile vile kumpa reason kwa nini yeye unamfanyia punguzo. Kitendo cha kumpa reason kinaongeza ushawishi kwake wa kuweza kufanya nini? Kununua. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili nimesema kuweka complementary offers, vitu vya ziada vinavyo complement ile core offer ambavyo unavitoa kama bonus. Kwa hivyo mfano labda mimi nauza kitabu changu shilingi 3,000, Side Hustle Blueprint, na unaweza ukakinunua by the way, utaniambia inbox kama unakihitaji. Side Hustle Blueprint nakiuza shilingi 3,000, lakini hii kitabu kuna kozi nyingine ambayo ina thamani ya shilingi 15,000 nakupa bure, ambayo ni ipi? Kozi nilivyoelekeza jinsi ninavyoingiza 300,000 kila wiki. Umeona? Kwa hivyo kitu ambacho siku nyingine kawaida ni 15,000, lakini kwa kuwa leo umenunua Side Hustle Blueprint nakupa ofa hii kozi yangu bure. Kitabu ambacho labda nakiuza 30,000 siku zingine, lakini kwa kuwa leo umenunua Side Hustle Blueprint nakupa hiki kitabu bure. Na kwa nini naweza kutoa hivyo vitu bure? Labda nieleze wazi. Na hii ni faida ya infopreneurship, faida ya ujasiriamali taarifa, kwa sababu mimi ile kozi nimeshaiandaa. Of course niliingia gharama kuandaa ile kozi, lakini hizo gharama hazipo tena, kwa sababu kama nilishawahi kuiuza maana yake nilishawahi kujilipa. Sawa. Kwa hivyo hata ninavyokupa wewe kama offer, kama bonus, I mean, kama ninavyokupa kama bonus, hakuna hasara yote ninayoipata, kwa sababu ile kozi ikiwepo isiwepo tayari, yani mimi hela yangu nilishapata. Umeelewa vizuri? Kama ni kitabu, nikikupa wewe kitabu, mimi kitabu kile nishakiandika, ninacho kwenye simu. Kwa hivyo hakuna tofauti yoyote nikikupa au nisipokupa. Sawa? Kwa hivyo nakupa kwa sababu kinaongeza thamani ya ofa yangu. Sawa. Tofauti nikisema kwamba nakuuzia Side Hustle Blueprint kwa shilingi 3,000 chenyewe kama chenyewe. Tena nikakwambia labda okay fine, kitabu hiki asili bei yake ni 10,000, lakini leo unakipata kwa shilingi 3,000, utaokoa 7,000. Hiyo namba moja. Kwamba okay, leo utaokoa 7,000. Hiyo namba moja, kwamba sababu unaweza kutaja sababu. Lakini jambo lingine, kuna complementary offer. Kuna hii kozi ambayo unaiuzaga 15,000, leo nitakupa bure kama utanunua. Kuna hii kitabu nakiuzaga 30,000, leo nitakupa bure kama utanunua Side Hustle Blueprint. Kwa hivyo hiyo yote imeongeza thamani ya nini? Imeongeza thamani ya ile offer. Kwa hivyo ushauri wangu kwako, unapouza bidhaa zako za afya, jitahidi kuongeza, hata kama sio bidhaa za afya, jitahidi kuongeza thamani ya ofa yako kwa kuweka complementary product au complementary services. Sawa? Complementary product inaweza ikawa ndo kama hivyo kitabu, inaweza ikawa kama kozi au anything ambacho mteja anakipata na ana feel, ana perceive ile value yake, lakini anakipata bure. Siku nyingine au kwa wengine angekinunua labda, lakini kwa kuwa anakipata bure. You know? Kwa hiyo hii inaongeza thamani ya ofa kwamba okay, nikinunua kwa mtu huyu, napata vitu vingine bure ambavyo ningetumia labda pesa nyingi zaidi kuvipata. Sio, umeelewa? Kwa hivyo hiyo inaongeza thamani ya ofa yako na inaongeza ushawishi kwa mteja kuweza kufanya nini? Kununua. Jambo lingine katika vitu vinavyoongeza ushawishi kwa mteja kuchukua ofa yako ni urahisi wa kuipata ile ofa, namba moja, urahisi wa kupata yale matokeo na uharaka. Urahisi wa kupata ofa namba moja, urahisi wa kupata matokeo namba mbili, na uharaka wa kupata matokeo. Mara ngapi tumekosa wateja kwa sababu tu kuna complication katika ile process ya mteja kuweza kupata huduma au kuweza kupata bidhaa, si ndio? Mfano tumetangaza bidhaa zetu mtandaoni, mara nyingi inatokea mteja anakutafuta anahitaji kitu, lakini kwa kuwa mko mbalimbali anashindwa kufanya maamuzi ya kununua kwa sababu anaona kuna mchakato mpaka ile bidhaa aweze kuipata. Kwa hivyo mchakato kuwa mrefu umempelekea labda imani yake kuona kwamba atatapeliwa iwe kubwa, kwa anashindwa kufanya maamuzi ya kununua kwa sababu anahisi labda anaweza akatapeliwa pesa yake. Sawa. Lakini imagine mtu huyu ingekuwa ni ana kwa ana na kile kitu anakihitaji, obvious angenunua papo kwa papo, angeweza kupata ile bidhaa ama ile huduma anayohitaji. Sawa. Kwa hivyo Panapokuwa na mchakato rahisi wa mteja kupata bidhaa au kupata huduma, inaongeza conversion rate. Mfano katika kuuza ebooks, kuuza courses, panapokuwa na mchakato rahisi wa kumfanya mteja apate ile course, inaongeza conversion rate, tofauti na mchakato ukiwa mrefu. Of course hili ni somo ambalo unfortunately nimekuja kujifunza baadaye, baada ya kuwa nimetengeneza application ya kuuza vitabu na application ya kuuza kozi ambayo mchakato wake mpaka mteja anapata ile bidhaa kidogo ulikuwa ni mrefu, to be honest. Lakini nimejifunza kwamba mchakato wa mteja kupata bidhaa unapokuwa mwepesi, unapokuwa wa haraka, unamfanya mteja kuweza kununua kirahisi zaidi. Lakini je, mteja baada ya kununua hiyo bidhaa au product yako au huduma yako, matokeo anayapata ndani ya muda gani? Sawa. Kitu ambacho kinaweza kumpatia mteja matokeo haraka kina nafasi kubwa zaidi ya kununuliwa na mteja kuliko kile ambacho kitachukua muda mrefu kumpatia mteja nini? Matokeo. Kwa hivyo unavyo communicate offer yako, of course kuwa honest, usiongope, lakini lazima utengeneze mazingira ambayo mteja anaona anaenda kupata matokeo haraka than late. Kadiri matokeo yanavyozidi kuchelewa kwa mteja, kadiri mteja atakavyoona matokeo unayomwahidi yanaenda kuchelewa, ndivyo ambavyo atazidi kuweka objections za kununua iko kitu unachomuuzia. Umeelewa vizuri? Yes. Kwa hivyo easy and fast always win. Easy and fast always win. Sawa eh? Hizo ni aspect kadhaa za offer. Lakini vile vile jambo muhimu katika offer, ili uweze kukata maini kabisa mteja wako ni kumpa garantia ya matokeo. Hakuna kitu kikubwa kinachouza katika ofa kama garantia ya matokeo. Tatizo linapokuwa limethibiti kwa mteja, kwa maana mteja akawa kweli na tatizo, sawa eh? Ina maana kama mteja ana tatizo kweli na ana uwezo wa kulipia huduma au solution aondokewe na tatizo, akaweza kupata garantii ya kuondokewa na tatizo, huyu mteja hawezi kukwepa kununua, lazima atanunua. Sawa. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinampa garantii mteja ni uwezo wako wa kumuonesha kwamba asipopata matokeo basi unamrudishia ile pesa yake. Asipopata matokeo unamrudishia ile pesa yake. Ukiweka hii guarantee, basi utaona conversion rate yako inaongezeka, kwa sababu mteja anakuwa haja take risk yoyote. Risk yote inakuwa upande wako. Kwa nini mteja haja take risk? Kwa sababu mteja kwanza shida yake ni kuondokewa na tatizo, lakini unampa solution na unamwambia kama tatizo lisipomuondoka unamrudishia pesa yake. Ina maana pamoja na kwamba analipia, tatizo lisipomuondoka hakuna kitu ambacho alichopoteza, kwa sababu pesa yake inafanya nini? Pesa yake inarudi. Kwa hivyo kama kweli anataka kuondokewa na tatizo, lazima atalipia. Lazima atafanya, atalipia. Kwa sababu akiondokewa na tatizo, wallah ndo alilokuwa analitafuta. Asipoondokewa na tatizo, anakuja kuchukua hela yake. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vinaongeza thamani ya ofa, vinazidi kumtoa mate mteja kuweza kuchukua ofa wakati huo, basi ni garantii ya matokeo. Ukimhakikishia anaenda kupata matokeo, ina maana hapo labda kuna testimonials na nini, lakini ukimhakikishia kwamba pesa yake atarudishiwa pindi asipopata matokeo uliyomwahidi, hiyo itaongeza uwezo wa kumfanya huyo mteja kununua kutoka kwako. Umeelewa vizuri eh? Yes. So, watu wengi sana wanakoseaga katika kutengeneza ofa zao. Unakuta ofa haina guarantee. Umeona, ofa haina guarantee, ofa haina bonuses. Unaona bwana, ofa ukiangalia bei yake inaonekana ni kubwa of course kuliko ile faida anayoipata mteja. Sasa panapokuwa na makorokoro haya yote, basi kuuza inakuwa ni nini? Inakuwa ni mbinde. Kwa hivyo weka ofa yako iwe compelling, iwe na ushawishi mkubwa ili kumfanya mteja aweze kununua. Sawa, nimetaja vitu kadhaa: uharaka wa mteja kupata ofa yake, uharaka wa mteja kupata matokeo unayomwahidi, garantii ya mteja kupata matokeo, garantii ya mteja kumrudishia pesa ikiwa hajapata matokeo. Lakini vile vile ongeza thamani ya ofa kwa kumpa bonuses moja, bonuses mbili, bonuses tatu. Bonus rahisi zaidi unazoweza kumpa mteja ni vitabu, kozi, unaone Of course hata na vitu vingine, follow up nazo zinaongeza thamani ya offer, kwamba mtu baada ya kupata hiyo offer ataendelea kupata follow up, labda kuna after sale services atakuwa anazipata. Hivyo ni vitu vingi ambavyo vinaongeza thamani ya offer. Unaelewa vizuri? Kwa hivyo kwa uchache ofa yako inabidi iwe katika hali hiyo.